Inadaiwa mshukiwa Joshua Shimanyula ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili shule ya Shitoto mwenye umri wa miaka 16 alifika kwa boma la mwenda zake Mohamed Anyolo akiwa na wenzake na kuanza kuzozania binti wa darasa la 8 kabla ya kumdunga kisu kifuani upande wa mkono wa kushoto.
Sasa ndo huyo Precious ndo ameleta maneno yote. Huyo mwenye amemdunga na kisu, walikuwa hapo vijana wengi wakiuliza Kevo, mbona unataka kupiga Joshua? Kevo akawaambia mimi sitaki kupiga Joshua. Joshua mwenyewe alinianza uchokozi akisema ati anataka kunipiga juu ya Precious na mimi.
Hao vijana wawili walikuwa wanapikania huyu msichana, na penye mimi naona huyu msichana mwenye walikuwa wanapikania, hata akuje atuelezee vizuri, alikuwa mwanaume ya hao vijana wote wawili.
Kutoka hapa kufika kwa huyo msichana ni kama mita 150. Sasa nashangaa ni kwa nini msichana kama huyo achukue vijana wa area moja, hata si area moja, yaani manyumba zinawachania mita 60, 150.
Juhudi za Wasamaria wema kujaribu kuingilia kati vita hivyo havikuzaa matunda.
Kufika hapo nikapata kijana amelala flat kabisa. Kajaribu kumuinua hata nikamuita Kevo Kevo, hakuitika. Kutafuta nione ni wapi amedungwa. Na hii t-shirt yote ilikuwa imejaa damu yote. Sasa nilikuwa naangalia ni wapi pamemdungwa. Nikapata ni hapo kwa mbavu na ni kisu ilipita kabisa kwa t-shirt.
Viongozi wa usalama wamelaani vikali kitendo hicho, wakiwataka wazazi kuelekeza wanao ili kukomesha visa vya aina hii.
Lakini sisi kama serikali hatutakubali vitu kama hizo ziendelee kutendeka hapa. Ndio maana jana usiku nikatuma maaskari so that huyu kijana akamatwe. Akishakamatwa awe kama mfano kwa hii jamii. Visa kama hivi visiwahi tendeka tena.
Mlindi Kerry, TV47, Kakamega.